Mwanamichezo, asalamu alaikum, karibu tuendelee kuyatafsiri na kuyazungumza leo ya kimichezo ambayo yanaendelea nchini Tanzania na ulimwengu kote kwa ujumla. Tumemaliza ile weekend ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana, weekend ya dabu, na mnyama Simba anaendeleza kuipeperusha rangi yake vizuri kweli kweli, nyeupe na nyekundu, kwa sababu yeye ndiye aliibuka mshindi katika mchezo ule, lakini hilo limekwisha. Tunafunua ligi ya mabingwa barani Afrika. Mnyama Simba anakwenda kuumana dhidi ya Wydad Athletic Club Casablanca Jumamosi hii ya Aprili 22 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tayari mambo na maandalizi yamekwisha kuanza kwa mujibu wa msemaji Ahmed Ali. Lakini tutakuwa mchezo wa namna gani? Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko na Nixon Bon. Karibu tuzungumze na David Kampista, mdau na mwanamichezo ambaye naye anaweza kutupa tafsiri yake, anauonaje mchezo huu ambao mnyama Simba anakwenda kukutana bingwa mtetezi wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Kaka, kwema? Mambo mazuri?
Heri kabisa. Safi kabisa.
Tumekutana tena.
Nashukuru sana mzee.
Bana, tuambie ulivyoutazama mchezo wa dabi na unavyomuona mnyama ile spirit yake kwenye dabi na mechi hii inayofuata dhidi ya Wydad.
Yeah, imeboost morali kwa wachezaji, lakini pia unaweza kusema kwamba kadri ambavyo timu inaendelea kuwa chini ya kocha Robertinho, unaona timu inaanza kugain sasa, unaona hata viwango vya wachezaji vinazidi kukua, ile spirit ya upambanaji inazidi kuongezeka. Wameprove hilo kupitia dabi. Huu ni mchezo mkubwa, regardless wanaozungumza wenyewe wanasimba kwamba ni mbingu na ardhi kulinganisha Yanga na Wydad, lakini kiuhalisia ile ni mechi kubwa, inaonyesha namna ambavyo wanapaswa kucheza kwenye aina ya mechi kubwa, kwa sababu ile na yenyewe ni mechi kubwa. Dabi ya Kariakoo ni mechi kubwa. Namna ya kucheza mechi kubwa ndio vile ambavyo walicheza Simba. The same dhidi ya Wydad, vitu vichache tu vinabadilika. Namna ya kucheza ni mechi kubwa, kwa sababu kinachocheza ndani ya uwanja sio fedha. Fedha itatafsiriwa kwa kile ambacho kinatolewa ndani ya uwanja. Kwa hiyo naweza kusema kwamba walivyocheza Simba kwenye mchezo dhidi ya Young Africans imeboost morali ya wao kwenda kwenye mchezo mkubwa mwingine ambao huu una vitu vingi zaidi vya kuapply ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo tofauti, kwamba huku ilikuwa ni league alama tatu, ile ni knockout, lazima wacheze kwa malengo ya kujua kwamba licha kwamba wanaweza wakashinda hapa nyumbani, wanatengeneza ile margin, wastani mzuri wa ushindi wakiwa nyumbani kabla ya kwenda away. Kwa hiyo tumie naweza kusema kwamba matokeo yote ya ushindi yalikuwa yanaambatana na Simba kwa sasa hivi yanatengeneza mwendelezo mzuri wa wao kuelekea kwenye mchezo wa Champions League Africa.
Kucheza saa 10 mchezo huu. Walitamani baadhi ya michezo kucheza muda huo, lakini ikawa tofauti. Mechi hii wamekubaliwa kucheza majira hayo ya saa 10 za jioni. Kuna namna itawaongezea advantage wekundu wa Msimbazi Simba?
Simba wamecheza kwenye nyakati tofauti tofauti na masaa kama hayo. Wameshacheza saa 1, wameshacheza saa 4 na RS Berkane hapa, wameshacheza Morocco saa 7 na Raja, walipoteza bao ngapi? Bao 3. Kwa hiyo kwa mimi binafsi naweza kusema kwamba Simba misimu yote ambao wameshiriki misimu mfululizo kwenye michuano ya CAF, I think kwa wao muda sio tatizo. Tatizo kwao linaweza kuwa matayarisho. Tatizo kwao linaweza kuwa kukosekana kwa baadhi ya wachezaji ambao wana experience ya mashindano. Kama alivyozungumza Ahmed Ali, kucheza na Yanga, kucheza na Wydad ni vitu viwili tofauti. Kuna utofauti kiuhalisia kwa sababu unajua dabi ni mechi ambayo ina motivation fulani. Mchezaji ile ni shock, yani ni sehemu ambayo anataka kuonekana. Dabi inampa heshima mchezaji, ndio maana unamwona mtu kama Ali Salim mlinda mlango bwana mdogo, amecheza vizuri, lakini kumbuka kucheza kwake vizuri kulikuwa kunachagizwa na namna ambavyo wachezaji wengine walivyokuwa wanacheza kwa tahadhari kubwa. Walikuwa wanafahamu kwenye milingoti mitatu kuna chipukizi ambaye hana experience ya michezo mikubwa kama ya namna hiyo. Kwa hiyo kukosekana kwa Aishi Manula kwenye mchezo uliopita tunafahamu wakina Inonga, wakina Shomari Kapombe, wakina Zimbo, na uliona Simba ilikuwa ipandi kama ambavyo tumezoea. Kwa hiyo waliongeza ile protection, tahadhari kubwa. Mechi kama hii na wenyewe Simba wanazungumzia tahadhari, yes, lakini kwao itakuwa ni maradufu zaidi kwa sababu wanakwenda kukutana na timu ambayo ndio bingwa mtetezi, lakini pia kwa misimu takribani 8 ambako wanafikia stage kama hii wana qualify. Wydad walikuwa wana qualify kama vinara mara 7 kati ya mara 8 ya mwisho, na wamechukua mataji hivi karibuni. Kwa hiyo unakwenda kukutana na lidude likubwa, sio kawaida. Simba wanahitaji kuinvest zaidi, lakini kikubwa naona wana morali, lakini naiona kwamba iwapo atamkosa Kanuti na Aishi Manula, iwapo Nahisi itakuwa ni pengo kubwa kwa Simba binafsi, kwa aina ya mchezo, aina ya wachezaji ambao wamezoea kucheza kwenye hii mikiki mikiki ya michuano.
Sawa sawa.
Ukizungumzia Erasto Nyoni, yes, experience anao, lakini kukimbia, unajua timu za kaskazini ni timu ambazo zinacheza kwa spidi kubwa sana. Inahitaji mchezaji ambaye yuko fit, mchezaji ambaye ana momentum, ambaye anacheza mara kwa mara, tayari ana ile momentum, tofauti na Erasto Nyoni alivyo sasa hivi. Ni mchezaji kama Kiraka anakuja kuziba tu pale anapotokea changamoto. Ukizungumzia Salim bwana mdogo Ali Salim, the same, yani ile ni mechi kubwa, maybe labda Beno Kakolanya ambaye hatujajua itakuwaje, lakini kama akicheza at least. Lakini nikizungumzia kwenye eneo la kiungo, Putin tayari alishajiintroduce kwenye kikosi. Partnership yake na Mzamiru pale katikati ilikuwa superb. So iwapo atakosekana, binafsi naweza kusema kwamba ni pengo, japokuwa tayari hawa wachezaji waliopewa nafasi kwenye mchezo mkubwa dhidi ya Simba, I mean dhidi ya Yanga, inawezekana na wenyewe sasa wakatengeneza kwenye saikolojia unasema kwamba tayari imeingia akilini kwamba na wao wana uwezo wa kufanya chochote kwenye mechi ya namna yoyote.
Kwenye renki za soka la Morocco, Wydad wako juu, wanafuatiwa na FAR Rabat. Raja sio yule ambaye tunaweza kusema ni bora, lakini kwenye renki za soka la Morocco sio bora zaidi ya hawa ambao nimewataja. Alikuja hapa Raja Casablanca.
Wydad? Oh, okay, yeah.
Alikuja hapa Raja Casablanca akapata matokeo ya ushindi. Akamfunga Simba nyumbani, akaenda akamfunga pia ugenini kule, kwa maana Raja akiwa nyumbani. Wydad ndio bora zaidi ya hawa ambao nimewataja, kwa maana ya Raja ambao walikuja hapa. Vipi kwa upande wako wewe, kuna wasiwasi wowote unaopata ukilinganisha Wydad wanaokuja safari hii na Raja ambao walishakuja na wakamnyoa mnyama?
Hizi ni timu mbili tofauti, kocha tofauti, wachezaji tofauti.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ingawa zinatoka kwenye timu ambazo zina utamaduni ambao unashabihiana. Ndio maana hata ukija Tanzania unapocheza na Simba na Yanga ni timu mbili tofauti.
Sawa sawa.
Zote zipo kwenye ubora ule, lakini falsafa za kiuchezaji zinatofautiana.
Sawa sawa.
Simba Sports Club wenyewe ni waumini wa possession football, wana possess. Young Africans kama wameanza kubadilika ni sasa hivi, lakini before walikuwa ni timu ambayo pasi moja mbili tatu, twende mbele tukapate matokeo, shughuli imeisha.
Twende mbele.
Lakini sasa hivi kidogo Yanga na wenyewe wameanza kurejea kwenye kutokana na unajua mpira ni sasa hivi mambo yanabadilika. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Wydad, Raja, yes, ni top clubs Morocco, Wydad zaidi ya wao. Raja walikuja kimpango wao, kila mechi ina mpango wake.
Na wale walikuja kwenye makundi.
Walikuja kwenye makundi, hii ni knockout stage, inawezekana wakaja hapa wasicheze kwa kujiachia, na wenyewe wanacheza kwa nidhamu. Ndio maana ukiangalia kwenye mechi za away wao wamepoteza kwenye hatua ya makundi, walipoteza dhidi ya wakati wanatoana na Rivers walipoteza, walipoenda nyumbani wakapiga bao 6. Kwa hiyo wana namna ambavyo watakuja ku approach hii mechi. Unaweza kushangaa wakaja hapa wakacheza kawaida tu, wala tusi na nafikiri ndio advantage inawezekana.
Sasa.
Kwa hiyo watakavyokuwa wameisoma mechi Simba, benchi la ufundi watakavyoona namna jamaa walivyokuja, ndivyo ambavyo Robertinho anapaswa kutengeneza mpango mkakati wa kuikabili game na pengine kupata matokeo bora zaidi. Lakini kama watakuja kitofauti, automatically tunafahamu wana uwezo mkubwa sana. Simba wanapaswa kutumia nafasi ambazo watatengeneza, wacheze kimkakati, sio kwa sababu eti watakuja wamecheza eti wame sit back na wewe ukaanza kufungua tu mechi, wana watu wanakimbia.
Sawa sawa.
Tumewaona kwenye mechi zao kadhaa, mimi nimefuatilia, ni timu hatari sana.
Sawa sawa.
So to me naweza kusema kwamba regardless alikuja Raja alikuja kwenye stage tofauti ambayo alikuwa akicheza whether apoteze ashinde apate sare, alikuwa bado ana nafasi ya kujiuliza nyumbani, lakini wakiwa wanacheza mechi nyingine za kukusanya alama. Hii unaweza ukafungwa hata mtu mzima. Alikuja Zamalek akiwa bingwa kwa Mkapa na aliloa hapa hapa shehe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa watu tusiwaondoshe, tusiwatie hofu Simba kwa sababu anacheza bingwa mtetezi.
Sawa sawa.
Ingawa hayo matukio ya bingwa mtetezi kuondolewa sio mara kwa mara, hajitokei. Ndio maana Simba tangu 2003 mpaka leo miaka 20 shehe.
Ajitokeze mara kwa mara. Na tatu, miaka 20. Sawa sawa.
Kwa hiyo inawezekana historia ikajirudia, lakini tuendelee kuheshimu zile quality, yani ule ubora wa timu tuheshimu kadri unavyompa heshima mpinzani. Kama ambavyo Simba walimpa heshima Yanga juzi, ndivyo ambavyo walifanikiwa kupata matokeo.
Sawa sawa.
The same kwa Simba, kadri ambavyo wanaendelea kuipa heshima Wydad, sio kwa kusema shikamoo, hapana, heshima za kiufundi na ubora.
Sawa sawa.
Unaenda kufanya kazi madhaifu ambayo unayaona, tumia opportunity, pata matokeo. Tumia naweza kusema kwamba inawezekana. Heshima kubwa inahitajika, Ya shikamo, heshima ya kujua ubora wao, kujua madhaifu yao walionayo.
Sasa.
Apply mbinu zako ulizonazo, tuachie mpira tushuhudie na maajabu yake.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Thank you very much, Alhaj.
Naam. Bwana, tulikuwa tunazungumza naye hapa David Kampista, mwanamichezo, mtangazaji kutokea CMG Clouds Media Group, na ametupa experience yake na namna ambavyo anautazama mchezo unaofuata kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo wa hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Jina langu ni Alhaji Zuberi Mputa, niko sambamba na Nixon Bon. Endelea kusalia na Ayoma Media.